Menyire niwe mũthamaki rĩrĩa mwarĩ kĩrĩma-inĩ igũrũ, wacinire igongona rĩa Elija na mwaki mũnene. Anabii othe a Baali ũkĩmatinia mĩtwe. Nĩ mĩhianano ĩrĩkũ ĩngĩigananio nawe? Gũtirĩ ĩngĩigananio nawe, tirĩ hinya waku. Ngai cia Dagoni ciamĩtangaga icunjĩ. Afilisti nĩmatahire ithandũkũ rĩa athani, makĩrĩtwara hema-inĩ ciao, makĩrĩiga kũrĩa ngai cia Dagoni ciatũũraga. Ngai cia Dagoni ciamĩtangaga icunjĩ. Woi, woi, nĩ mĩhianano ĩrĩkũ ĩngĩigananio nawe? We Ngai, gũtirĩ ĩngĩigananio nawe, tiga hinya waku. Ngai cia Dagoni ciamĩtangaga icunjĩ. Nebukadinezaru thondekeire mũhianano wake, agĩatha andũ maũinamĩrĩre. Kĩrĩndĩ kĩingĩ gĩkĩinamĩrĩra mũhianano ũcio. Mĩaka 7 nĩirengekio ta nyamũ. Nĩ mĩhianano ĩrĩkũ ĩngĩigananio nawe? Gũtirĩ ĩngĩigananio nawe, tiga hinya waku. Ngai cia Dagoni ciamĩtangaga icunjĩ. Ngai ũyũ tũtungataga nĩ Ngai ũtahananagio. Ũhoti wake nĩ mũnene mũno. Nĩ Ngai ũrutanaga ndaimono ciothe na hinya mũnene. Mahinya mothe ma kwa ngoma makaunĩkanga. Nĩ mĩhianano ĩrĩkũ ĩngĩigananio nawe? Uga ithuothe. Gũtirĩ ĩngĩigananio nawe, tiga hinya waku. Ngai cia Dagoni ciamĩtangaga icunjĩ. Woi, woi, nĩ mĩhianano ĩrĩkũ ĩngĩigananio nawe? We Ngai, gũtirĩ ĩngĩigananio nawe, tiga hinya waku. Ngai cia Dagoni ciamĩtangaga icunjĩ. Bwana asifiwe. Yaani mwimbaji wa huu wimbo anajaribu kufikiria na kuwaza, anajaribu kufikiria kabisa, anashindwa ni Mungu ya aina gani inaweza toshanishwa na Mungu wetu. Bwana asifiwe. Manake kanisa, tukirudi nyuma kidogo, siku ya Jumapili tunaona Mungu ambaye adui wametumwa kwa mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe. Na wametumwa wakiwa watu ambao wamejipanga. Wakati unaweza tafutwa kwa njia zote ukosekane, ukitafutwa kwa kanisa ukosekane, I mean kwa barabara ukosekane, unaenda ngojewa wapi?
Kanisa. Haleluya! Kwa hivyo mtu ambaye anakutafuta akijua ya kwamba amekumiss mara kadhaa, sasa anajipanga vizuri, anajua huyo mtu nikimtumia wanajeshi 5,000 akute nje kwake kuna wanajeshi 5,000, hakuna mahali pa kutorokea. Bwana asifiwe. Lakini tunaona Mungu ambaye wale wanajeshi anawapiga na nini? Na upofu. Huyu mwimbaji anajaribu kufikiria, anashindwa, ni Mungu yupi huyu mwingine anaweza toshanishwa na huyu Mungu wetu? Haleluya, Bwana asifiwe. Unajua mfalme huyu unasikia hapo katika wimbo tumemtaja Nebukadneza, alikuwa mfalme mkuu sana. Biblia inasema alikuwa mfalme ambaye alikuwa anatawala dunia. Bwana asifiwe. Alikuwa akitawala dunia. Kwa hivyo hivyo ni kumaanisha katika hizi nchi zingine zilikuwa na wafalme, lakini watu walikuwa chini. Lakini Mungu wetu alimfanya kule nyasi kama mnyama for 7 years. Hallelujah. Because he is a great God. Sio Mungu wa kulinganishwa na Mungu mwingine yote. Sio Mungu anaweza linganishwa na kitu kingine chochote. Na unajua wakati wanadamu wengine wanapata nguvu ama wanakuwa wameinuliwa sana, unakuta wengine ujaribu wajitoshanishe na huyu Mungu. Kukawa wakati mmoja na mfalme alikuwa mahali kunaitwa Ashuri. Sijui kwa Kiswahili kunaitwa aje. Kule Ashuri. Na yule mfalme akakuwa alikuwa na nguvu sana. Na wakati alikuwa na nguvu sana, unajua wakati yule mfalme ndiye ajulikane ana nguvu, alikuwa akipiga kila vita, akipigana anashinda. Na sasa watu wakisikia sifa za vile ambavyo amepigana, inakuwa wengine basi wanaogopa, inabidi wanyenyekee kabla wapigwe. Ama mchungaji Mwangi, si haikuwa inaenda hivyo? Yaani unasikika sifa yako imeenea vile ambavyo, kama tuseme kwa mfano, wakati wa Israeli wakienda wakielekea Kanani, walikuwa kila mahali wakipita wanavuruga, wanaacha kama ni Jericho wameondoa ukuta, kama ni wapi wamefanya nini. Basi kukawa na watu wengine huko mbele waliwatangulia kina I think Ai, wale watu wa Ai wakawaambia, wewe Yoshua, tumesikia venye umefanya nchi ambazo umepitia, sisi tunaomba kwa unyenyekevu sana usituangamize, tutakuwa chini yako. Ilikuwa ni namna hiyo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo yule mfalme wa Ashuri akakuwa alikuwa na nguvu kiasi chake, na akakuwa alikuwa amevuruga nchi mingi sana, na wafalme wengi wamenyenyekea na wamekuja chini yake. Na sasa Mungu akakuwa alikuwa amechagua mfalme mmoja alikuwa anaitwa Hezekia atawale Juda. Na unajua Juda walikuwa ni mandugu za kina nani? Israeli. Manake unakumbuka ile wakati Israeli imepasuka, kumekuwa na Northern Kingdom na Southern Kingdom. Sasa hii Juda ilikuwa ni part ya Southern Kingdom. Sasa kuna mfalme anaitwa Hezekia na amesikia hata ndugu zao Israeli wamekaliwa na nani? Ashuri. Na ule mfalme wa Ashuri. Na sasa Hezekia akakuwa na shida sana, na alikuwa mtu ambaye alikuwa ameogopa Mungu kama wewe. Bwana asifiwe. Alikuwa ameogopa Mungu na amemtii Mungu sana. Na wakati sasa Biblia yangu ilikuwa inaniambia ya kwamba Hezekia alikuwa amefuata nyayo za babu yake nani? Daudi. Vile alivyokuwa mwaminifu mbele za Mungu, hivyo hivyo ndivyo Hezekia naye akawa mwaminifu mbele za Mungu. Sasa akasikia sifa za yule mfalme na akajua huyu mfalme atakuja wakati mmoja kutukalia. Bwana asifiwe. Kidogo kidogo kukaakaa, akasikia hata kuna miji katika Yuda kule milimani ameziteka nyara na amezinyakua. Bwana asifiwe. Sasa basi ikabidi ametuma messenger na mwambie waende waombe mfalme, wamuulize kwani kuna shida gani, manake hajamchokoza, kuna issue gani? Unajua mtu ambaye ananyenyekea anatumanaga na mambo kama hiyo. Sasa mimi sijakuchokoza, unaniuliza nini? Bwana asifiwe. Manake mtu kama anakutafuta hakuji direct, hakuji direct, anakutafuta na njia, anaguza kwanza kazi yako, anaguza kwanza ile kitu inaitanishwa na wewe. Huyo ni mtu ambaye anakutafuta. Kwa hivyo Hezekia akajua kama huyu jamaa ameguza milima ama ameanza na huko.
Mipaka mipaka. Ni kufanya nini? Ni kukuja, anakuja. Wakati alitumana, ujue naipitia juu juu. Wakati alitumana, maanake nataka uelewe ili nifike mahali na hubiri. Wakati alitumana, wale waliotumwa walienda wakaambiwa, huyo Hezekia mnakuja kuniambia kumhusu. Ati sinasikiaga anajifanyaga ati kuna Mungu anampiganiaga. Ati yeye hakuna vita inaweza mshinda sababu ya huo Mungu wake. Sinasikiaga anakuwa kama ametegemea huo Mungu ya kwamba hata kila kitu anataka ni Mungu anampea. Bwana asifiwe. Sababu Hezekia alikuwa ni mtu ambaye amemwamini Mungu sana. Hebu enda umwambie hata huo Mungu wake simuogopi. Mwambie mimi nikianza kupambana na yeye, hata huyo Mungu wake ni kitu bure sana kwangu. Bwana asifiwe. Haleluya. Wale watu wakati walirudi kwa mfalme Hezekia, walienda kitu cha kwanza wakararua nguo zao, kwa sababu wanamletea news mbaya. Unajua walitarajia, manake ameitishwa by the way, ameambiwa dhahabu zote sijui na silver. Kuna vitu kadhaa ameambiwa hapo, Mchungaji Mwangi, ukitafuta hapo 18 kwa haraka kidogo. Kuna vitu ambazo ameitishwa na ametii, manake hataki vurugu, ametii. Lakini baada ya kupeleka hizo, aambiwa yeye, mwende umwambie kwanza huyo Mungu wake anajifanyaga ati anampiganiaga. Mimi siwezi muogopa. Mimi ndio mfalme wa wafalme huku. Mimi ndio kila kitu. Bwana asifiwe. Wakati Hezekia aliambiwa zile maneno na wale watumishi wake ambao walikuwa wametuma, akasikia moyo wake umefadhaika sana. Na hapa ndio hubiri langu liko. Bwana asifiwe. Akasikia moyo wake umerudi chini, akasikia moyo wake umefadhaika, akasikia vibaya sana. Haleluya. Biblia inaniambia katika kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa 19, in Second Kings, hapo nilikuwa naelezea ilikuwa 18, utaenda ujisomee. Nimekuelezea ili tukihubiri ukuwe umenishika mahali niko. Lakini sasa tunahubiri hapo 19. Nilikuwa naelezea mambo ambayo iko 18. Sasa tuko 19. Wakati ripoti hii ambayo ni mbaya ililetwa Hezekia, kitu cha kwanza alifanya yenye wengi wetu sisi huwa hatufanyi. Line 1 inaniambia wakati Hezekia alisikia hiyo maneno, akararua nguo zake, kisha akaondoka akaenda katika nyumba ya Mungu. Bwana asifiwe. So Hezekiah, King Hezekiah turned to God. Haleluya. Wewe kuna mambo ilikupata. Wewe kuna shida zilikupata. Hebu rudisha fikra nyuma. Wakati huo ulikuwa unapigwa, wachana sasa kwanza na shida. Shida mnajua kukimbia kwa Mungu. Wakati huo Irongo nilisimama nikupige. What did you do? Bwana asifiwe. Hey. Mimi mtu hawezi nibeba hivyo. Ni kama mimi ni mtoto wake, ni kama ni yeye alinizaa. No. Try to remember. Wakati huo mtu alikuja akakusogelea hapo katika mahali unafanyia biashara. Wakati huo mtu alikuja akakuwa ni kidole anakuweka kwa jicho. What did you do? Hebu rudisha fikra nyuma na jaribu kufikiria tu. Wakati wa jambo hilo lilitendeka na ukajua kabisa ni fulani anafanya, ulifanya nini? Wewe mtu wa Mungu ndio nauliza. Ni wewe nauliza. What did you do? Hezekia kitu ya kwanza alifanya, tusomee mchungaji, kitabu cha Wafalme wa Pili 19 mstari wa kwanza peke yake.
Inasema hivi katika kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa 19 mstari wa kwanza. Mfalme Hezekia alipopata habari hizo, alirarua mavazi yake, akavaa gunia, akaingia katika nyumba ya Mwenyezi Mungu.
Hapo tu. Muhuro wa riũa wenda gũtorania we mũrata wakwa no wĩtĩkĩrire kwĩnyihia na gũkua.
Ihinda rĩakinya. Ngoja nĩngwĩre waga gũkua tondũ wĩrumagwo nawe ũkerumĩra ndũngĩenda gũtigwo na endwa. Bwana asifiwe. Usipokubali ya kwamba mambo yako yapelekee Mungu, atakuachilia ujipiganie. Manake tumesikia tondu Ngai, tondu Ngai. Hauwezi tetewa na Mungu mchungaji, wakati ambao unajitetea. Kama unataka Mungu akutetee, lazima unyamaze. You must. Na hakuna ati nini, hatia tikema. Kama unataka Mungu akutetee, nyamaza. Mungu hakutakimbizana naye kwa maneno ati ni uraria nake ni araria. Unajua jana mahali tulikuwa tunaambiwa, tuliambiwa mambo zingine ni automatic. It is automatic. Some things are very automatic. Now here God is telling us, if you want him to fight for you, wewe weka silaha zako kando. Bwana asifiwe. Hezekia ametoa nguo za kifalme. In fact sio kutoa tu, amezirarua. Hiyo ni saini ya unyenyekevu. Akavalia nini? Magunia, kisha akaenda mbele za Mungu.
Hallelujah.
Bwana asifiwe. Kwa sababu amejua siri ya kupiganiwa na Mungu. Haleluya.
Amen.
Baada ya hapo, si ameongea na Mungu? Halo? Si ameongea na Mungu? Na si tuliambiwa juzi, knock, knock, shall be open. Haleluya.
Hallelujah.
Seek,
And you shall find.
you will find.
Find.
Hallelujah. Call upon his name, he will answer.
Answer.
Si amefanya hivyo? What else do you expect? Haleluya. Kwa hivyo itakuwa sasa Hezekia ameita Mungu wake, ameenda akatafuta Mungu wake na amebisha. Basi akaambia wale watu walikuwa wametuma, sasa fanyeni hivi. Bwana asifiwe. Si kuna mtu anaitwa nani? Nabii. Haleluya. Hebu endeni kwa nabii. Endeni wapi?
Kwa nabii.
Kwa nabii. Bwana asifiwe. Hapa sasa ndio mtumishi anaingilia. Hapa ndio mtu wa Mungu anaingilia. Because kuna mambo wewe hauwezi ambiwa na Mungu, lakini anaweza ambia mtu wake. And we are all sons of, hello, we are all sons of, but there's men of, Mwangi, sijui kama unajua wewe umesoma theology, umegraduate. Kunao hawa ni watoto, sisi wote ni watoto wa nani?
Kuna watu wa Mungu na watoto wa Mungu.
Wa Mungu. Lakini
Kuna watu.
kuna watu wa Mungu. Hawa ni watu, sisi ni watoto. Bwana asifiwe. Sasa hapa ameita Mungu na Mungu amemuitika na amemjibu through nabii. Mchungaji, hebu soma. Hebu soma. Sijui kama kuna haja ya 2 na 3, lakini nataka 4 sana na 5. Hebu soma tu, teremka kiasi mchungaji. Teremka kiasi kwa upesi kidogo.
Kitabu ya Wafalme wa Pili mlango wa 19 mstari wa 2 inasema hivi: Aliwaamuru Eliakimu mkuu wa ikulu, Shebna katibu na wazee wa makuhani wamwendee nabii Isaia mwana wa Amozi wakiwa wamevaa mavazi ya magunia. 3. Nao wakamwambia Isaya, Hezekia anasema hivi, leo ni siku ya huzuni, siku ya kukemewa na ya dharau. Sisi tumekuwa kama mama ambaye
Soma tu 4, soma 4 mchungaji.
ile inawezekana Mwenyezi Mungu, Mungu wao, alisikia maneno ya jemedari mkuu ambaye ametumwa na mfalme wa Ashuru bwana wake ili kumtukana Mungu aliye hai. Naye Mwenyezi Mungu wake atakaripia maneno aliyosikia. Kwa hivyo waombee watu waliobaki.
Soma 5 baba.
5. Basi hawa mtumishi wa mfalme Hezekia walipokwisha fika kwa Isaya
Ehe, huo mtu wa Mungu sasa. Ehe.
6, aliwaambia, mwambieni Bwana wenu kwamba Mwenyezi Mungu asema hivi, usio
Aha, ngoja. Ngoja, ngoja mchungaji. Kwa hivyo mtu huyu wa Mungu amefanya nini?
amesikia.
Ameambiwa na Mungu ile majibu ambayo umeomba, halo, ile mambo ambayo niiteni nitawaitika. Mwangi, nimeita Mwangi, amefanya nini?
Ye.
Haleluya, Mwangi nimemuita, ameitika.
Oi.
Kwa hivyo Mungu tumeamua, ameitwa na Hezekia na amefanya nini? Ameitika. Lakini sasa ameitika na akaambia nani? Mtu wa Mungu. Haleluya. Hapo nataka ushike kitu. Maana ya nani? Umuhimu wa mtu wa Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Na tumeona mambo yako wakati umepatwa na mambo, wakati mambo yamekukalia, wakati mambo yamekusonga. Haleluya. Wacha kujipigania. Hata kama wamesema, hata kama ni kuibishwa umeibishwa, hata kama umewekelewa mambo gani, don't fight for yourself. Stop justifying yourself. Wacha kujijustify. Wewe watu wakae wakijua hivyo. Haleluya. Wachia Mungu akupiganie. Halo. Wakati Mungu alipigania Hezekia, teremka sasa hapo. Hapo uliko sasa teremka, usiachie mahali hapo tu uliko uende ukiteremka.
Tusome kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa 19
Venye Isaya alimwambia,
6b inasema, usiogope kwa sababu ya sikia.
wewe ni nani anasema? Wewe nani anasema? Ni Mungu anakuambia. Unaona hiyo mambo umesikia, unaona hiyo vitisho umetishwa, wacha kuogopa.
Amen.
Bwana asifiwe. Yaani ni sawa vitisho umemsikia ndio irongo, ni sawa mambo yamekuja ndio, lakini sasa Mungu ametuma mtu wake anasema wacha kuogopa. Ndugetigire na ndukamakio nĩ marĩa mothe we ũragerera. Yesu mwena waku wĩ mũhotani. Bwana asifiwe. Na hivyo hivyo ndio Isaya amewaambia, hivyo ndio Isaya amewaambia ujumbe wa Mungu ya kwamba ulivyo ni Mungu anasema. Bwana asifiwe. Ni Mungu mwenyewe anasema ya kwamba Mungu amesema usiogope kwa hiyo mambo ambayo umesikia. Halo? Na mimi hivyo ndio nakwambia asubuhi ya leo ya kwamba Mungu anakuambia usiogope kwa hiyo mambo ambayo unapitia, hata kama ni kiasi gani. Ureciria mũthamaki wa Ashuri ararĩ mũthako? Mũthamaki ũcio wa Ashuri ndarĩ mũthako, hakuwa mchezo. Alikuwa akisema anakuja kukumaliza, basi wewe kwisha. Mtaenda msome hiyo 18 msikie. Alikuwa sio mfalme mchezo. Haleluya. Lakini sasa Mungu ameambia Hezekia kupitia kinywa cha mtumishi, usiogope hiyo mambo ambayo, hiyo vitisho, usiogope. Haleluya. Hata kama mambo iko namna gani, my brother, my sister, mama yangu, baba yangu, hata kama mambo imekusonga kiasi gani, asubuhi ya leo mimi nakuambia Mungu anasema usiogope. Na unajua mahali ukiambiwa usiogope, mimi kama unajua nilikuwa nimeamua kupambana na mtu fulani, tugongane na yeye, na sasa mimi nakaa ni kama niko na kauoga, alafu tu mtu ametokea hapa, Ndobe amekuja hapa ameniambia we usiogope. Ni kumaanisha anajua nitafanya nini, anajua nitafanya nini. Kuna kitu ananigarantii, kuna ushindi fulani ananigarantii.
Tell you this morning, inua imani yako kidogo. Mimi najua mambo imekuwa ngumu. Mimi najua mambo imekusukuma. Haijalishi ni aina gani. Yule amepigwa kidogo, ngoja. Yule ambaye amepigwa na mishene na yule amepigwa na shida ya pesa, tuko kikapu moja. Wewe ambaye unasukumwa na ugonjwa na wewe unasukumwa na pesa, bado haujaweza kulipa school fees. Hata siku nyingine niliona tunaambiwa 80%, tuko kikapu. Ni kusukumwa, tumesukumwa. Hallelujah. Now God is telling you this morning, don't fear. Hallelujah. Na wacha nikwambie hakuna mtu mzuri kama Mungu. Yaani Mungu akikugarantii kuna ushindi, inakuwa ni direct. Ushindi iko. Bwana asifiwe. Hata kama shida iko kiasi gani, hata kama hiyo maugumu iko kiasi gani, hata kama ni kubwa kama mfalme wa Ashuri. Unajua Mungu naye ana njia zake. Wakati alimwambia usiogope, akaendelea kumwambia nitamdanganyilia. Unajua ni wale watu wanapenda kuambiwa tu mambo tuzuri twa kuwafurahisha. Ehe. Nitamdanganyilia. Ehe.
Tusome katika kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa 19 hapo 6c inasema hivi: usiogope kwa sababu ya maneno uliyosikia ambayo watumishi wa mfalme wa Ashuru wameyasema kunikebehi.
Ehe. Ehe.
7 Tazama, nitamfanya mfalme asikie uvumi, alafu atarudi katika nchi yake, na huku nitamfanya auawe kwa upanga.
Hebu sikia. Haleluya. Hebu sikia, yule mtu anaua watu, yule mtu anakuta watu katika nchi zao, anawaulia huko. Ni wapi anaweza kuwa safe sana by the way? Kama sasa leo ukikuja kwetu Mwihoko na wakati uko kwenu Ruiru, ni wapi unaweza sikia ukiwa sawa?
Kwetu niko sawa. Kwetu.
Si ni kwenu? Lakini sasa Mungu anasema Bwana asifiwe. Wacha na yeye nitafanya tu asikie mambo mzuri mzuri, tamu tamu, arudi kwao. Unaona huko kwao, huko kwenye hawezi pigiwa huko. Huko. Mimi Mungu huko ndio nitamuulia na upanga. Bwana asifiwe. Let me tell you. Wacha uoga. Wacha kushtuka. Mungu anakuvurugia adui. Iwe adui ya shida, iwe adui ya aina gani, iwe adui ya magonjwa, iwe adui ya kuchukiwa. Nakwambia usiogope asubuhi ya leo. Wait for God, is coming to fight for you. Na amekugarantii ushindi. Na Mungu akisema, amesema. Kwa hivyo nimekuacha na neno moja, usiogope. Ni Mungu amekwambia. God bless you.